Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Na mashabiki hawa hawana wasiwasi ya kusafiri kilomita zaidi ya 1000 na kwenda kumuona Simba wake, kwa sababu wanajua Simba ana uwezo wa kufanya kitu gani katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo hawana mashaka. Tuko zetu hapa tukiwa na bashasha kubwa, kwa sababu tunakwenda Ndola Zambia kwenda kuchukua alama tatu, kwenda kupata ushindi na hatimaye tujirahisishie kazi kwenye mechi ya nyumbani.
Wanasema kwamba wao wanatamani kuwafunga mabao matatu nyumbani kwao ili wakija hapa iwe kazi rahisi. Wao wakija wanapaki basi tu. Wao unasema mnakwenda kuchukua ushindi kule kwao. Hili likoje usemaje?
Kila mtu anaruhusiwa kutamani. Hata wewe unatamani kuwa rais wa hii nchi, lakini huna uwezo. Kwa hiyo kutamani ni swala la kawaida sana, tuache watamani. Kinachoamua matokeo, tuna hiyo nia na hayo ndiyo maisha yetu Simba Sports Club, na tayari tumesha set standard ya kwamba tunatakiwa kushinda mechi zote ambazo tunacheza katika hatua hii ya kwanza pamoja na preliminary. Kwa hiyo kama ambavyo tumefanya msimu uliopita, tulishinda Malawi, tukaenda tukashinda Angola, ndivyo vivyo hivyo tunakwenda kupata ushindi Zambia inshallah. Na tayari nchi zote hizi tumeshaziweka chini ya utawala wetu, yaani Kenya, Burundi, Uganda, Malawi, Zambia, Angola. Hawa wote tukicheza nao tunatakiwa tuwafunge nyumbani kwao na ugenini.
Semaji, umewaposti Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama ambao ni nyumbani kwao mnakwenda Zambia, wakasema kwamba wanakwenda kusalimia na ukaweka ile picha wamepiga saluti kwa bila shaka saluti inakwenda kupigwa pale.
Ya vijana wanarejea nyumbani kwao. General Chama amesharudi nyumbani kwao, tukienda kucheza na Nkana, lakini hii inakuwa ni mechi ya kwanza kwa General Moses Phiri, anarejea nyumbani kwao tangu amejiunga na mnyama Simba Sports Club, na hakuna kitu kizuri kama kutengeneza heshima nyumbani. General akienda akiwatungua Power Dynamo goli mbili goli tatu, maana yake watamheshimu Zambia nzima. Kwa vijana wanakwenda kuweka heshima nyumbani, huku General huku Chama.
Semaji, una nanilia? Una flash? Ulitoa tangazo la
Nimejipanga. Yeah, safari na kila kitu. Kwanza na hii hapa kwa ajili ya kula mziki. Kuna mziki wa kwenye gari. Labda niwaoneshe watu. Safari watu tumejipanga bana, sisi tumeshazoea. Hii hapa ni maalum kwa ajili ya kwenye gari. Kuna mziki wa kwenye gari. Alafu kuna baadaye hautaki kusikiliza mziki wanaosikiliza watu wote. Umeona bana? Kwa hiyo unavaa hivi. Unakula maisha. Ukichoka, umeona bana? Nimebeba laptop
kwa ajili ya ile movie ulosema.
Na movie ya mahaba nataka niangalie pale. Nikichoka nalala.
Haumshirikishi mtu katika hiyo movie?
Ni yangu peke yangu. Na nimesema kila mtu aje na kifaa chake kitakachomfanya ajisikie raha. Kwa hiyo hakuna masuala hebu kila mtu na shughuli yake kwenye basi.
Dirishani au kule pembeni?
Dirishani.
Unapata kukaa nayo.
Nimepata.
Kuna ratiba semaji ambayo uliitoa pale ukurasa wako wa Instagram mpaka sasa hivi kinachoendelea kwa mtu ambaye anatazama sasa.
Yep. Sasa ndo tupo kwenye matukio yale ya mwisho mwisho kabisa, ambapo ni kuja Ubungo, na baada ya kuja Ubungo gari ije tuchague siti, na baada hapo safari ianze kwa ajili ya kuelekea Zambia.
Malengo makubwa ni yapi kwenye safari hii?
Malengo ya safari, malengo ya timu. Malengo ya timu. Malengo ya safari sikufika Zambia.
Sawa, kuna vitu vingi ambavyo mmeplan vifanyike huku njiani, tunatamani kusikia hivyo.
Njiani hakuna shughuli yoyote. Huo ni msafara kama wa mazishi, yani straight mpaka makaburini. Hakuna kusimama njiani. Yani hapa ni mwendo mdundo. Tunaondoka hapa, kituo cha kwanza itakuwa ni Morogoro, watu watakaa kidogo na kumwagilia moyo na kula. Baada hapo ni moto mchibuyu mpaka Tunduma.
Tujuze pia kuhusiana na timu.
Kikosi kinataraji kuondoka kesho majira ya saa 5 asubuhi. Wenyewe wataondokea pale airport ya Mwalimu Nyerere na tuondoka na wachezaji wetu wote isipokuwa Saido Ntibazonkiza, yeye atajiunga na kikosi kule kule Zambia. Saido amecheza mechi jana na timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo yeye badala ya kuja huku Tanzania, yeye atajiunga moja kwa moja na kikosi Zambia kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi ya kuelekea mechi yetu Dhidi ya Power Dynamo.
Ahmed Ally, umesema unafuatiliwa na media za kimataifa.
Semaji kuna
Nataka utume salamu kuhusiana na timu yako ya Simba.
kwa Kiingereza.
Nitume salamu?
Yaani amini, toa message yoyote kuelekea kwa watu wanaokufuatilia media za kimataifa.
Swali sijalielewa.
Yaani upige ung'eng'e, wewe si mtaalamu au unataka ongee vipi?
Ah, sio ung'eng'e. Yaani umefanywa interview na media za kimataifa ukasema unafuatiliwa na media nyingi za kimataifa. Kwa hiyo timu yako ya Simba bila shaka imeanzia hatua ya pili. Kwa hiyo watu wanataka wasikie message watu wa kimataifa sasa, maanake wanakusikia msemaji wa Simba kutoka Tanzania.
Swali lako umelibumba bumba. Yani alijanyooka,
Jibu hivyo hivyo ulivyoelewa. Haya.
yani umelitengeneza tengeneza tu. Unajua mabumbula? Ndo kama hilo swali. Yani alijakaa. Wakati tunalitengeneza vizuri tupate jingine.
Sasa semaji, mabasi hayajaongezeka, wenzenu kule 26 amefika kuelekea kule na nini. Huku vipi? Ili tu au yako mengine njiani semaji?
Alhamdulillah. Kama watu waliweza kudanganya mchezaji ameitwa timu ya taifa na hajaitwa, watashindwa kudanganya idadi ya mabasi, ndugu zanguni. Kwa hiyo lazima muwe nao makini sana wale watu wa fix. Sisi Simba Sports Club tumesema wazi kwamba tunasafiri na mabasi mawili makubwa ambayo yanaingia watu 57 na gari moja ndogo ambayo tayari imeshaondoka ya kamati ya roho mbaya, wenyewe tayari wameshatangulia, tutakutana nao njiani. Kadada kananiaga.
Anaondoka mambo yako.
Hello.
Ndio vitu unapenda semaji.
Dunia hii ni dunia hii ni ndogo mno.
Au
Hawa
Wana Simba wameisubiri ile siku ya kuelekea Zambia kwenda kukitibua dhidi ya Power Dynamo. Sasa muda umefika. Nimebahatika kukutana na moja ya mashabiki ambao wana vibe kweli kweli, Dr. Mohamed. Naona vibe kama lote. Bwana ndugu, mambo vipi?
Sasa niambie.
Bwana, mimi nimefurahi kukutana na wewe.
Nimefurahi nami pia brother, nimefurahi kuona tumekutana tena. Tuna happen hapa, tunajiandaa kunyanyua wajukuu wa Nyerere, tunajiandaa tunasema kuinua nanga au kung'oa nanga kutoka Tanzania Dar es Salaam kuelekea Levy Mwanawasa pale Ndola nchini Zambia kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Power Dynamo CAF Champions League. Niambie.
Maandalizi ya safari, tuanze kuiangalia safari kiujumla. Mmejiandaje nyinyi kama mashabiki kuanzia hapa sasa Dar es Salaam?
Sisi tumejiandaa vizuri, tuko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha na afya njema, tunapumua, ametupa uhai. Tumejiandaa vizuri sana. Tunakwenda Zambia sio kuangalia mpira, tunakwenda kushabikia mpira. Dakika 90 uwanjani sio za kukaa, zitakuwa za jasho na damu, kushabikia kila sekunde ili Kibu Denis aweze kutoa matokeo chanya, ili Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aweze kudeliver kile ambacho ametarajia kukitoa. Akisikia kelele zetu jukwani pale kwamba hawa tumesafiri zaidi ya kilomita 1897 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kwa ajili ya kuniona Chama, mimi sina sababu yoyote ya kuangusha. Kwa hiyo kelele zetu, vibe letu na nguvu yetu itawafanya wachezaji wa Simba ambao ni wanajeshi wetu 11 tunawategemea ndani ya uwanja wapigane kwa zaidi ya asilimia 80 kwenda 90 mpaka 100 kwa jasho na damu kwa ajili ya kufanikisha ushindi ambao tumeenda kuuota, ushindi ambao tunatamani tuupate kule, ili safari ya kurudi iwe fupi isiwe ndefu.
Ni safari yako ya ngapi hii sasa kuelekea nje ukiwa na Simba Sports Club?
Safari nyingi sana, ni countless, hazihesabiki.
Utofauti wa safari hizo na hii hapa uko wapi?
Safari hii kidogo na vibe kubwa sana, afu mwamko umekuwa mkubwa, watu wamekuwa ni wengi ambao wamejitokeza kuisupport club kuelekea huko Zambia. Maana yake inaonyesha kwamba day after day mashabiki wa Simba wanakuwa transformed, maana yake wanabadilika sasa, wanakuwa sio mashabiki tu kwa ajili ya timu ya ndani, inakuwa ni mashabiki kwa ajili ya mechi zote za Simba ambazo wanacheza za NBC Premier League, local matches kama vile FA pamoja za kimataifa pia wamekuwa wakisupport club. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni hatua kubwa kwa klabu yetu ya Simba. Day after day tunaendelea kutengeneza fan base kubwa ambayo itafika siku moja Simba tutakwenda kucheza Morocco afu uwanja mzima umejaa na Simba.
Sasa tunatoka hapa tunaelekea Zambia. Ukifika pale ndani ya kikosi chako una Mwamba wa Lusaka pamoja na Phiri. Hawa ni wazawa wa eneo lile. Hii inakupa nguvu kiasi gani kama shabiki wa Simba Sports Club?
Inanipa nguvu kubwa sana kwa